Habari za wakati huu na karibuni katika taarifa hii ya habari kutoka hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tunaanza na muktasari.
Lazima sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele kuonyesha kazi zetu,
Waziri Mkuu afungua maonyesho ya Sabasaba na kusisitiza azma ya Tanzania ya viwanda.
Nimalizie kwa kuwapa pole sana Wanakorogwe kwa msiba huu mkubwa sana.
Mwili wa aliyekuwa mbunge wa Korogwe Vijijini Stephen Ngonyani waagwa Dar es Salaam.
Mabinti wale hamna kuhurumia, wao hao ndio waovu.
Wanafunzi wasiowataja waliowapa ujauzito kukamatwa na kuwekwa rumande Geita. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka Watanzania na kampuni zinazoshiriki maonyesho ya 42 ya kimataifa ya biashara Sabasaba kutumia fursa ya maonyesho hayo kujifunza na pia kutafuta washirika wa biashara na masoko ili kuendelea kutekeleza azma ya serikali kuelekea Tanzania ya viwanda. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa rai hiyo alipofungua maonyesho hayo ya Sabasaba katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere, Dar es Salaam, sambamba na uzinduzi wa kitabu kinachotoa mwongozo na taratibu za kufuata wakati wadau mbalimbali wanapotaka kujenga viwanda kuanzia ngazi ya kijiji hadi mkoa. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Maonyesho ya 42 ya kimataifa ya kibiashara yameanza tangu Juni 28 mwaka huu, ambapo makampuni kutoka ndani na nje ya nchi yamejitokeza kwa wingi ikilinganishwa na maonyesho yaliyopita, huku yakiwa maonyesho yenye mvuto na dhima ya kutekeleza Tanzania ya viwanda. Waziri Mkuu Majaliwa akatumia nafasi hii kusisitiza kuwa ni wakati sasa wa Watanzania na makampuni ya nyumbani kuwa mstari wa mbele kwa kuwa na bidhaa zenye ubora zaidi katika maonyesho hayo ili wawe mfano kwa wageni walioshiriki.
na kwa sababu tuna TBS and TFDA, basi hata vyakula vinavyouzwa hapa vyote tuna uhakika kwamba vina ubora. Hiyo ndio njia pekee ya kuwaonyesha pia na wageni wanaotoka nje kuwa hapa ndani tuna bidhaa ambazo tunazalisha wenyewe, zina ubora na zinavutia na zinafaa pia kuuzwa kwenye masoko ya nje. Tumieni nafasi hiyo kutafuta masoko ya nje. Pateni contact mbalimbali, pelekeni bidhaa nje. Wizara ya Biashara na Viwanda itafanya kazi ya kuwaunganisha nyie na wale walioko kule.
Baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo ambao wamefanikiwa kupata tuzo wamezungumzia adhima ya Tanzania ya viwanda.
Tumeshinda kama mshindi wa tatu kama mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima nchini. Ni tuzo muhimu sana kwetu na maana yake ni kwamba tunatoa huduma vizuri.
Tulikuja kuexhibit ujuzi mbalimbali ambao tunaotoa, pia na ubunifu mbalimbali ambao wanafunzi wetu wanafanya. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefurahia sana kwa kutambua kwamba na sisi tunaweza kuonyesha ujuzi kwa jamii, ujuzi unaopelekea vijana kuingia kwenye soko la ajira.
Tumeanza na CRO. CRO kwa maana kwamba ni chumba cha mashtaka. Mtu yoyote anayepata matatizo, anabakwa, anafanya kitendo chochote ambacho ni kinyume cha sheria, anatakiwa kwenda polisi na kuripoti matatizo yake. Kuna kitengo ambacho kinazuia uhalifu kiko hapa. Kuna makampuni binafsi ya ulinzi na tunashirikiana nao na wako hapa. Kuna masuala yote yanayohusiana na masuala ya silaha, malalamiko, trafiki, salama barabarani wapo.
Lakini pia Waziri Mkuu amezindua matrekta ambayo yanatengenezwa hapa nchini, huku akihimiza yawafikie zaidi wakulima vijijini kuleta tija katika sekta ya kilimo. Amekabidhi matrekta hayo 560 kwa wateja wa mwanzo katika awamu ya kwanza ya uunganishaji wa matrekta maalum kwa ajili ya shughuli za kilimo vijijini. Maonyesho mwaka huu yamebeba kauli mbiu isemayo ukuzaji wa biashara kwa maendeleo ya viwanda. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Mapema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaongoza wakazi wa Dar es Salaam kuuaga mwili wa aliyekuwa mbunge wa Korogwe Vijijini Stephen Ngonyani kabla ya kusafirishwa kwa maziko yanayotarajiwa kufanyika kesho kijijini kwake Korogwe, mkoa wa Tanga. Zaidi na Jamal Hashim.
Kijijini kwa Mndolwa, Korogwe, mkoa wa Tanga. Safari ikianzia hapa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam kusafirisha mwili wa aliyekuwa mbunge wa Korogwe Vijijini marehemu Stephen Hilary Ngonyani, baada ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, viongozi wa serikali kutoa heshima zao za mwisho katika viwanja hivi vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa vyama vya siasa walitoa neno katika msiba huu.
Waheshimiwa wabunge wenzangu, mnajua mchango mkubwa aliotoa Mheshimiwa Ngonyani katika kipindi chote cha miaka 8 akiwa mbunge. Nasi sote kwa ujumla wetu tuungane na familia katika kumwombea ndugu yetu marehemu Mheshimiwa Ngonyani ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema.
Pole sana Wanakorogwe kwa msiba huu mkubwa sana, na hakika Mwenyezi Mungu aliyefanya jambo hili atatafuta namna nyingine ya kutufariji kadri atakavyoona inafaa.
Alikuwa na tabia, kitu akikipenda anakufa nacho, maana bunge ilikuwa kama sehemu yake.
Marehemu Stephen Ngonyani amekufa katikati ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ilani yetu inasimamia mambo makubwa manne: kupambana na umaskini, hasa umaskini katika maeneo ya vijijini, na yeye alikuwa ni mbunge wa Korogwe Vijijini na amefanya hivyo kwa vitendo kwa muda wote wa miaka 8.
Tunashiriki sote kwa pamoja na kutoa pole kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa kuwa kwenye misiba, kwenye mambo ya namna kama haya yanatuunganisha sisi sote pamoja, kwa kuwa sisi sote uhai kwanza, Utanzania wetu kwanza, mengine ni ya kupita tu ya kidunia.
Mwili wa marehemu umewasili Korogwe na kesho utazikwa kijijini kwake kwa Mndolwa mkoani Tanga. Marehemu ameacha watoto 11 na wake wawili. Sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Serikali wilayani Chato mkoani Geita imewaagiza maafisa watendaji wa vijiji na kata kuwakamata na kuwaweka rumande wanafunzi wanaopata ujauzito na kuwaficha wanaohusika na ujauzito huo kwa lengo la kupoteza ushahidi mara wanapofikishwa kwenye vyombo vya sheria, hali inayosababisha wahusika kutochukuliwa hatua. Agizo hilo pia linahusisha kukamatwa kwa wazazi au walezi wa wasichana hao. Zaidi na Esther Sumira.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya Chato Shabani Ntarambe wakati akizungumza kwenye mkutano wa hadhara na wananchi wa kata Buselesele na kumwagiza mkuu wa jeshi la polisi wilayani humo kwa kushirikiana na serikali za vijiji kutekeleza agizo hilo.
Weka mahabusu kwanza saa 24 zako wewe veo. Alale mle, abanwe. Wapeni kibano mle mahabusu. OCS, OCD na ma-OCS. Bana wale watoto mpaka waseme.
Adhabu hiyo haijakomea kwa wanafunzi pekee, pia itahusika kwa wazazi na walezi wao.
Maagizo haya yafanyiwe kazi bila kuyajadili. Tumesema weka ndani wale mabinti, weka ndani wale walezi, wazazi, weka ndani kweli. Tusikie kilio cha kusema sheria imetekelezwa, mmekaza nati. Itaisha tu. Wa kugombana nao ni wachache.
Baadhi ya wazazi, walezi na wanafunzi wametoa mtazamo wao juu ya agizo hilo la mkuu wa wilaya ya Chato.
Tena sio siku moja, ampige hata miezi 6 mimba ikakulie huko huko. Vile vile huyu anayembebesha mimba apigwe miaka 30 akiwa huko.
Lakini mzazi apunguziwa adhabu. Mzazi huwezi kumwagiza mtoto kabebeshwe mimba, akamatwe binti na yule mvulana wakafungwa hata miaka holela.
Ukitaka unikamate mimi mzazi, basi inanibidi na mimi twende wote shule, niache kazi za kilimo, na kama nitaenda na mimi shule, je, anayetafuta karo ni nani?
Sometimes watu wanatokea mtu anabakwa huko njiani. Hiyo sasa mimi naona sidhani kama ni sawa. Kwa hiyo muda mwingine mazingira yenyewe pia yanachangia, si wasichana unakuta tunapata mimba ambazo hata sisi pia hatuzitarajii.
Halmashauri ya wilaya Chato bado inakabiliwa na changamoto ya mimba kwa wanafunzi, kwani kwa mwaka 2015 hadi Julai mwaka huu jumla ya wanafunzi 134 wa shule za sekondari walikatisha masomo yao baada ya kubebeshwa ujauzito, huku shule ya msingi ikiwa ni wanafunzi 29. Esther Sumira, Azam News, Geita.
Umeelewa? Yaani hapa alikuwa analengwa wale wazazi wanaomalizana wenyewe kwa wenyewe.
Umeelewa? Ndio maana yake hiyo.
Lakini sio tu kila mzazi
Nimependa yule mama aliyosema kwamba wafungwe miaka holela.
isiojulikana. Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ameitaka Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam kusimamia vyema utekelezaji wa miradi ya maji, kwani amebaini uzembe na baadhi ya watendaji wasiozingatia maslahi ya umma kwa usimamizi mbovu wa wakandarasi. Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo alipozuru mamlaka hiyo, ikiwa ni siku chache tu baada ya kuapishwa kwa waziri wa maji na umwagiliaji, na kuwataka watendaji kuhakikisha tatizo la upotevu wa maji linapatiwa ufumbuzi ili hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu wawe wamepata wateja 850,000. Pia amewatoa hofu watendaji wa DAWASA na DAWASCO kwa kuunganishwa na kuwa kitu kimoja, huku akibainisha kuchaguliwa kwa viongozi wapya kushika nafasi zilizoachwa wazi ambazo zilitenguliwa na mtangulizi wake.
Lakini hapa kila ukisikia mradi wa maji, tumeenda kwenye arbitration, tumemwongezea. Waliokuwepo walikuwa wanafanya nini? Haya miradi kuyasimamia hayana shida bwana, ni aibu kabisa. Wewe ni ofisa manunuzi, wewe ni injinia, halafu unafika mradi, unafika pahala umempa mkandarasi mbovu ambaye hawezi kusimamia. Nimesikia kama miradi 6 7, ukikuta yote unasikia. How comes unasema ilikuwaje? Isipokuwa majibu yako rahisi, watu walikuwa na maslahi yao zaidi kuliko maslahi ya Watanzania. Vile hili ndio la miradi, na tutapitia miradi yote, tutaangalia, na kama walivyosema, kama deadline ni Novemba, msibadilishe, lazima Novemba watupe miradi. Hatutaki leo Novemba kila mtu anaona DAWASA ni wapigaji, wapigaji. Nyesi wapigaji bwana, watu wazuri sana bwana.
Ni Profesa Makame Mbarawa, waziri wa maji na umwagiliaji.
Mimi ni Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Wahamiaji haramu 40 kutoka Ethiopia wanaswa Dodoma. Mtu na mkwewe wajikuta mikononi mwa polisi Kilimanjaro wakituhumiwa kusafirisha dawa za kulevya.
Naam, karibuni tena katika taarifa hii ya habari hapa Azam 2. Jeshi la polisi mkoani Dodoma limewakamata wahamiaji haramu 40 raia wa Ethiopia na wasafirishaji 4 wa Tanzania katika kata ya Bereko wilayani Kondoa, wakitokea mpaka wa Namanga Arusha kuelekea mpaka wa Tunduma Mbeya, wakijaribu kuvuka na kuelekea nchi jirani. Alan Silvery anatufahamisha zaidi.
Ni mara ya tatu sasa kwa wahamiaji haramu kukamatwa mkoani Dodoma wakielekea mpaka wa Tunduma kwa ajili ya kuvuka boda. Na mbinu kubwa ambao wamekuwa wakitumia wasafirishaji wa wahamiaji hawa haramu, wamekuwa wakitumia malori makubwa kama haya ya mizigo. Na kama unavyoona hapo mwanzoni kuna maboksi ambayo yanafika tani 40 ya vizibo vya bia, lakini ndani yake kulikuwa kuna wahamiaji haramu wapatao 40 ambao lengo kubwa itakiwa wafike kule Tunduma kwa ajili ya kuvuka boda. Wahamiaji hawa wamekamatwa wakiwa katika gari lenye namba za usajili T898 AHM, mali ya kampuni ya Saviki. Dakika chache tu mara baada ya wahamiaji hawa kufikishwa katika kituo hiki cha polisi Dodoma, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Julius Mroto akatoa neno.
Dodoma hatuna nafasi ya wahamiaji haramu kupita. Anapokuja mhamiaji haramu kupita Dodoma, hapa hatuna nafasi. Tuna nafasi ya kuhakikisha anayepita anakamatwa na anafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Sasa mihimili mingine tusaidie tuhakikishe kwamba hawa wanatiwa hatiani na chombo kilichotumika kinabaki serikalini.
Naibu kamishina wa uhamiaji mkoa wa Dodoma Peter Kundi ametumia nafasi hiyo kutoa wito kwa wananchi kuhakikisha wanatoa taarifa kwa vyombo vya dola ili kukomesha vitendo vya wahamiaji haramu kuingia nchini kinyume cha sheria.
Tunataka kuweka mazingira safi kwa ajili ya kupata wageni wa aina mbalimbali, watalii, wawekezaji, watu wenye mitaji, wafanyabiashara na watu wengine wote ambao watakuja Dodoma wakiwa ni viongozi wa serikali na wafanyakazi wengine, watumishi wa umma, kuhakikisha kwamba Dodoma iko salama, Si njia wala mapito wala maficho ya wahamiaji haramu ama wahalifu ama vitendo vya uhalifu vya aina yoyote.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa mbalimbali wanaodaiwa kuunda mtandao wa vikundi vya uhalifu ambao wanadaiwa kukamatwa na mali za wizi, huku Kamanda Muroto akiwataka wananchi kujitokeza kwa ajili ya kutambua mali zao. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia raia wawili wa Marekani kwa tuhuma za kusafirisha unga unaosadikiwa ni dawa za kulevya kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Raia hao ambao ni mtu na mke wake wamekamatwa na maafisa usalama wa uwanja huo wakiwa wamefunga kwa ustadi unga huo wenye uzito wa kilo 8. Polisi wanasema wawili hao waliingia nchini mwishoni mwa mwezi uliopita kwa shughuli za utalii mkoani Arusha, lakini jana wakawa wakiwa wanajiandaa kuondoka katika uwanja wa ndege kuelekea Italia ndipo walipokamatwa. Enos Masanja na taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro, kamishna msaidizi wa polisi Hamisi Isa ameiambia Azam TV kuwa watuhumiwa hao walikamatwa kufuatia taarifa za kiintelijensia na vifaa vya kisasa vya kunasa bidhaa hiyo haramu katika uwanja huo.
Majira ya saa 3 usiku watu hawa wakiwa wamejiandaa na safari yao, walipofika eneo la kuondokea departure, hawa watu walikamatwa baada ya kuonekana kwenye zile skana mabegi yao waliobeba yalikuwa yana vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwa hiyo ilibidi ifanyike physical checking, na hawa watu walikuwa na mabegi 6. Haya mabegi 6 walipopekuliwa yalikutwa yakiwa yana unga ambao unadhaniwa kuwa ni madawa ya kulevya, na huu unga wameutoa hapa Arusha.
Naye mkuu wa kitengo cha usalama katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro, Kisusi Makomondi, amesema wamejidhatiti vilivyo kuhakikisha uwanja huo muhimu katika shughuli za kiuchumi nchini haugeuki kwa uchochoro wa kusafirisha dawa za kulevya.
Kama mtu anadhani kwamba anaweza akatumia uwanja huu kwa ajili ya kufanya uhalifu, basi hiyo nafasi haipo, na isitoshe anasumbuka na atabainika tu.
Jeshi la polisi tayari limepeleka sampuli za unga ulionaswa kwa mkemia mkuu ili kuthibitisha aina ya dawa hizo za kulevya, na uchunguzi ukikamilika watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi amewapa muda wa mwezi mmoja watu waliojenga ukuta au vibanda maeneo ya hifadhi ya barabara wavunje wenyewe kabla hatua zaidi za kisheria hazijachukuliwa dhidi yao. Hapi ametoa agizo hilo baada ya kuzuru maeneo ya Masaki na Mikocheni, Dar es Salaam na kujionea ujenzi wa kuta kwenye hifadhi ya barabara, na akaagiza halmashauri na wakala wa barabara TARURA kufanya operesheni kubaini tatizo hilo ni kubwa kiasi gani.
Ifanyike operation kubwa ya kukagua road reserve zetu na watu wote waliojenga kwenye road reserve, watu wote walioweka kuta kwenye road reserve, watu walioweka mageti kwenye road reserve na wanazuia wananchi na watumiaji wengine wa barabara kupita, maeneo yote hayo yabomolewe. Kwa natoa mwezi mmoja kwa halmashauri wawe tayari wametekeleza hili agizo. Wako watu ambao wameamua kupora maeneo ya wazi ambayo yangetumika kwa manufaa ya umma. Wapo watu ambao wamepora maeneo ya watembea kwa miguu kwenye barabara zetu, wameweka makuta makubwa, wamezuia access ya wananchi wa kawaida kutumia barabara. Kwa hiyo tusipokuwa wakali na waangalifu, ipo siku maeneo yote ya hifadhi za barabara na maeneo ya wazi yatakuwa yameporwa na watu matajiri na watumiaji wa barabara watakosa mahali pa kupita.
Ally Hapi, mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewataka wataalamu na watafiti kupeleka mapendekezo ya utafiti wanaofanya serikalini ili uweze kutumika kutatua changamoto zilizopo katika jamii na si kuzifungia na kuzitoa kila inapofika siku ya maonesho. Kauli hiyo ameitoa alipofungua kongamano la 6 la mwaka la sayansi, teknolojia na ubunifu lililowakutanisha wataalamu mbalimbali hapa nchini kujadili na kutoa mapendekezo serikalini kuelekea Tanzania ya viwanda kwa kutumia taaluma zao.
Uchumi wa viwanda tunaojenga unategemea sana mchango wa wanasayansi katika kuhakikisha kwamba tunaweza kubuni na Tunakuwa na wataalamu au vijana ambao wanakuwa na ujuzi wa ngazi mbalimbali. Tunahitaji ujuzi wa chini, tunahitaji ujuzi wa kati, lakini tunahitaji pia na ujuzi wa juu. Tunahitaji kuwa na wataalamu wa kutosha katika kubuni na kutengeneza bidhaa mbalimbali katika ambazo zinahitajika kwa matumizi ya wananchi, lakini pia hata bidhaa ambazo tunaweza tukaziuza nje ya nchi yetu.
Sisi ndo tunatakiwa kushauri serikali kuhusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu, na kama tulivyosema kwamba uchumi wa viwanda unategemea sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe mstari wa mbele na tuko mstari wa mbele, na ndio maana tukasema hata hiyo na nidhima ya mwaka huu iangalie kwamba nini mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu.
Sisi ushiriki wetu hapa ni pamoja na kuonyesha, lakini kuonyesha wananchi kwamba huko tunakoelekea vyuo vikuu, taasisi kama hii ya kwetu ya sayansi ndio jiko hasa ambalo litatafsiri ile Tanzania ya viwanda ya kesho.
Mpo nasi hapa Azam tu katika taarifa hii ya habari ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona.
Tunaporejea tuangalia makala ya shambani ambayo inamulika neema ya soko la muhogo kutoka China.
Naam, tumekutana tena katika taarifa hii ya habari na sasa basi tuungane na Jamali Hashim katika makala ya shambani.
Habari kuwa kampuni kutoka China zitakuja Tanzania kununua muhogo ni jambo jema kwa wakulima wa zao hilo, hasa kutokana na zao lenyewe kulimwa kwa kiasi kikubwa, lakini soko la ndani halina uhakika. Ni kwa kiasi gani kilimo hichi kinafanyika kibiashara, kwa maana ekari kuanzia 5 na kuendelea? Nimefika katika mashamba kadhaa mkoani Pwani kuona kazi inayofanyika. Nipo katika eneo la Kibudi Kimanzichana mkoa Pwani, eneo ambalo lenye mandhari na jiografia ya miinuko hivi. Hapa ni uzalishaji wa zao la muhogo, zao ambalo lilikuwa linaonekana duni sana, lakini hivi sasa matarajio ya wakulima wa mihogo kwamba limeongezeka thamani na kuitwa kama zao hili linakuwa kama alimasi ama tanzanite kutokana na sasa kuwepo kwa mkataba wa uuzaji wa zao hili kati ya Tanzania na China. Swali ni je, wakulima wana uwezo wa kuzalisha tani ambazo zinahitajiwa katika soko hilo?
Tunaendelea na mapambano kwa ajili ya soko la muhogo Tanzania. Na mimi ninadhani kwamba soko la muhogo Tanzania kwa sasa tuna uhitaji sana. Na tunachofurahia kwamba kama unavyoona ndugu mwandishi, kama unavyoona muhogo sasa sio story tena. Unaona kabisa wakulima wamelima muhogo na muhogo umestawi, lakini bado soko halijawa lile la uhakika.
Katika kijiji hiki cha Lugoba Chalinze mkoa Pwani, ekari 3 zimelimwa hapa za kilimo cha mihogo, na Bwana Fundo Mbili Gota akiwa hana uhakika na soko la mihogo, lakini akiomba kuwezeshwa ili kulima zaidi na kulifikia soko la nje.
Sijaona uhakika, ila nyinyi hasa bidi mjitahidi maana mimi nakazana kulima soko sijaelewa kama lipo. Ila mimi siachi kulima kwa ajili hata soko sina, basi nitakula mwenyewe. Lakini kama soko lipo nitaendelea kulima.
Huyo ni Fundo Mbili Guta, mkazi wa Lugoba. Lakini kwa Bwana Temu, mtaalamu wa mihogo, yeye anafanya kilimo biashara akiwa na uhakika na mazao na soko lake. Ana mtizamo gani?
Muhogo sasa hivi mwisho wake sio ndani ya nyumba kama chakula, ni kitu ambacho kimeshapata soko, na hili soko sio kwa ajili wao wanapenda kwenda kula tena wao, ni zao linaloingia viwandani kwa ajili ya matumizi makubwa zaidi ya kula.
Natumaini umewasikiliza wakulima hao wawili na unaweza ukaona hali halisi ilivyo ili kulifikia soko la China. Lakini nini kifanyike?
Tunahitaji bwana shamba, mtaalamu wa kilimo ashirikiane na mkulima, amuelimishe mbegu bora ya kisasa ya kibiashara inayoweza kulipa gharama za muendeshaji wa mradi wa shamba.
Kuna changamoto nyingi, lakini mwenyekiti wa wakulima wa mihogo nchini ana maoni juu ya uzalishaji wa kilimo hiki cha mihogo.
Mnunuzi, serikali, mkulima, tukubaliane bei ambayo itakuwa inalingana kwa kipindi hicho ili kila mmoja aweze kunufaika.
Nilijifunza katika ziara yangu mkoa wa Pwani ni kwamba zao hili lina nafasi kubwa ya kubadilisha maisha ya wakulima kutokana na ardhi kubwa kukubali vizuri. Kwa kiasi kikubwa mwamko unaonekana katika kilimo hiki utaongezeka endapo soko hilo la China litaanza kununua shehena ya kutosha, bei kuongezeka. Hapo ndipo idadi kubwa ya wakulima wakubwa kwa wadogo wataongeza nguvu ya uwekezaji. Mimi ni Jamali Hashim katika makala ya Shambani.
Sasa nyinyi mnapunguza kilo sasa.
Mwogo unaonekana unaunga ule.
Sana sana kabisa. Naam, siku chache baada ya Rais Dr. John Magufuli kusema amechoshwa na ajali za barabarani nchini, jeshi la polisi katika maeneo mbalimbali nchini hivi leo imeripotiwa kukagua magari hususan mabasi ya abiria. Tupate taarifa zaidi juu ya ukaguzi huo katika mikoa ya Mara na Morogoro. Huko mkoani Mara, polisi wameonya wale wamiliki wa mabasi na madereva wa mabasi ya abiria.
Jeshi la polisi mkoani Mara limeonya utaratibu wa wamiliki wa mabasi na madereva wa mabasi ya abiria kuwaachia magari yao watu wasio na sifa ya udereva waitao deiwaka, na atakayebainika kwenda kinyume na maagizo hayo atachukuliwa hatua ikibidi kunyang'anywa leseni. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani ndio wameongoza zoezi hilo, na lengo ni kuhakikisha magari na abiria wanasafiri katika hali ya usalama.
Mimi nawasihi madereva ambao umepewa dhamana kuendesha magari na kubeba abiria, mnatakiwa mwe makini sana. Maadamu wewe umepewa dhamana ya kubeba abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hutakiwi kuazimisha gari lako na mtu ambaye hana ujuzi wa kuendesha gari. Na bala ambapo tutakapokuta kwamba umeazimisha gari, wewe umelala sehemu, unawaambia kwamba deiwaka peleka gari ukapakia abiria, utanikuta hapa, wewe kazi huna.
Unaendesha gari ambalo huna mkataba, yani jina lako haliko Sumatra. Kama jina lako unajitambua huna Sumatra, wewe tutaanza na wewe.
Nalo jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Morogoro limefanya ukaguzi wa mabasi yanayopita katika barabara za mkoa huo kwenye eneo la kituo cha mabasi Msamvu. Katika ukaguzi huo uliowajumuisha wadau mbalimbali wa usalama barabarani wakiwemo Sumatra, kikosi hicho kimebaini makosa mbalimbali yakiwemo ya ubovu wa baadhi ya magari, huku magari mengine yakiwajibishwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani mara baada ya kukutwa na mizigo ikiwa imechanganywa na abiria.
Tumegundua makosa mengine kwenye magari, kwa mfano mengine ni mabovu, na mabovu wamerekebisha, yanaendelea na safari. Magari mengine wamezidisha mizigo, na mizigo ile wamepigwa faini na Sumatra kama ilivyo taratibu, wamefuata taratibu zote.
Hapa tupo kwa ajili ya ukaguzi endelevu ambao ulianzia toka mwezi Mei, tulikuwa Makambako, tukapita Iringa na leo tumefika hapa.
Katika jitihada za kudhibiti ajali za barabarani nchini, hapo jana mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amewabadilishia vituo vya kazi makamanda wa polisi katika baadhi ya mikoa.
Mamlaka ya bandari imekiri kuongezeka kwa shehena baada ya kufanya mabadiliko ya huduma zao na kuwataka wafanyabiashara kutumia bandari hiyo kwa kuwa ina uwezo wa kutosha. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa masoko wa TPA wakati wa ziara ya wafanyabiashara na wadau wanaotumia bandari ya Dar es Salaam waliotembelea bandarini kujionea jinsi inavyofanya kazi, huku akipongeza juhudi zinazoendelea katika ujenzi wa gati na kutoa maoni yao yafanyiwe kazi ili waweze kupitisha mizigo katika bandari hiyo. Wafanyabiashara hao walikuja nchini kwa mkutano wa kwanza kufanyika ulioandaliwa na mamlaka ya bandari Dar es Salaam ili kupokea maoni yao.
Kwa kweli hapa bandarini tumeanza kuona shehena inaongezeka kwa sababu mwaka jana tu yenyewe mwaka 2017 tumeweza kuhudumia shehena takriban ya tani milioni 15 na bandari hii ina uwezo ya kuhudumia takriban tani milioni 18. Mradi huu utakapokamilika tunatarajia kwamba bandari hii itaweza kuhudumia shehena zaidi ya tani milioni 23.
Nimeona amefanya kazi kubwa sana, wanaendelea kutengeneza bandari na ikifunguka treni ikakuwa inakuja Uganda, tutatumia bandari ya Dar es Salaam.
Ili wakati biashara yetu tunapita hapa tukute tunakuwa sawa wananchi wa Tanzania na nyinyi tumekuwa wandugu, tuweze faidika sisi sote.
Wakulima wa parachichi mkoani Njombe wametakiwa kuwatumia vyema wataalamu wa zao hilo kupata maarifa ya uzalishaji ili kuepuka magonjwa ambayo tayari yameanza kujitokeza kwa wakulima wanaolima bila kuzingatia kanuni za kitaalamu. Emmanuel Kalemba anatuarifu zaidi.
Ni ugonjwa unaoathiri zao la parachichi unaoonekana katika shina, sehemu ya maua pamoja na kwenye tunda lenyewe likionekana kuwa na wadudu aina ya kuvu ama fungus kama wengi wanavyoita. Miongoni mwa sababu zinazochangia kuenea kwa ugonjwa zao hili la parachichi ni baadhi ya wakulima kutofuata kanuni bora za kilimo.
Nilianza kupanda parachichi bila kushirikisha mtaalamu. Matokeo yake nimekuta hali sio nzuri shambani kwangu, wadudu kwa wingi, kipato kimeshuka.
Mtaalamu alivyokuja amenitia moyo ya kwamba ugonjwa huu dawa zipo. Cha msingi ambacho nimekifuata ni kufuata mtaalamu na kutumia zile dawa ambazo nimeelekezwa ili kuweza kutatua hili tatizo, hatimaye ni kuendelea na kilimo hiki kama ni kilimo endelevu ambacho kuweza kuinua uchumi wetu.
Mtaalamu wa kilimo cha parachichi Obedi Mgaya anasema kumekuwepo na ongezeko la magonjwa yanayoshambulia parachichi hasa kwa wakulima wasiofuata ushauri wa kitaalamu.
Huu ugonjwa ukiangalia kwenye fundo, kwenye mti wa parachichi, kwenye zile sehemu za fundo unakuwa unatoa unga mweupe na hatimaye ule mti wake kubabuka maganda, kukauka yale maganda. Kwa hiyo unakuta kwamba mti wako unatoa rangi nyeupe, basi ujue huo ni ugonjwa ni fungus.
Hata hivyo, wakulima wametakiwa kushirikisha wataalamu pale wanapobaini kuwepo kwa ugonjwa mashambani.
Wakulima wote wajaribu kupita kwenye mashamba yao na kuangalia magonjwa ambayo yanajitokeza ili waweze kukutana na wataalamu waweze kuwasaidia, vinginevyo mashamba yao yataathirika na baadaye watakosa mavuno.
Huenda sasa ni wakati mzuri kwa wataalamu na watafiti wa magonjwa ya mimea kubainisha magonjwa ambayo yanaathiri zao la parachichi ili kuondolea hofu wakulima wengi ambao tayari wamewekeza katika zao la parachichi. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Simanzi na majonzi kwa familia ya msanii wa filamu za Bongo Rose Alphonse ama Muna Love na mtangazaji wa kituo cha Clouds FM Casto Dickson baada ya kuondokewa na mtoto wao kipenzi Patrick ambaye umauti ulimkuta hapo jana akiwa jijini Nairobi nchini Kenya kwenye matibabu. Mtoto huyo alipata umaarufu mkubwa katika mitandao ya kijamii mara baada ya mama yake Muna Love ambaye aliamua kuachana na maisha ya ulimwengu na kuokoka, akidai ni kutokana na mtoto wake huyo kumhubiria kuwa aokoke. Na ndipo kuanzia hapo mama yake Patrick akaamua kumfungulia ukurasa wa Instagram ambao ulikuwa na taarifa nyingi za kumhusu kwa namna ambavyo mtoto huyo amekuwa akiamini katika kuokoka na wakati mwingine akikariri baadhi ya mistari ya Biblia na kuisoma na vipande vyake vya picha za video zikirushwa mtandaoni. Kwa sasa msiba upo Mbezi kwa Jogoo, ambapo ndipo mama mzazi wa Patrick anaishi.
Ni huzuni.
Sana.
Bado alikuwa na umri gani?
Miaka 7.
Miaka 7. Oh. Haya. Yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Lazima sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele kuonyesha kazi zetu.
Waziri Mkuu afungua maonyesho ya Sabasaba na kusisitiza azma ya Tanzania ya viwanda.
Nimalizie kwa kuwapa pole sana Wanakorogwe kwa msiba huu mkubwa sana.
Mwili wa aliyekuwa mbunge wa Korogwe Vijijini Stephen Ngonyani waagwa Dar es Salaam.
Mabinti wale hamna kuhurumia, Wao hao ndio waovu.
Wanafunzi wasiowataja waliowapa ujauzito kukamatwa na kuwekwa rumande Geita. Na basi kwa leo ndio tunakamilisha hapa taarifa hii ya habari kutoka hapa Azam 2. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Wakati sasa ni wa mshike mshike viwanjani kwa wapenzi wa michezo. Fatma Chikawe ndiye anayekuja na haya na yale katika michezo mikubwa zaidi, michuano ya CECAFA inayoendelea. Alamsiki.